Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo?
Mheshimiwa Meja.
I want to be free. Cancel those meetings.
Kila kitu iko sawa mheshimiwa?
I'm not in that mood.
Okay, naelewa. Wacha basi if you need me utanipigia simu tu. Hizi mafiles hata sioni leo zikionekana. Hii mtajipanga na kazi yenu. We, kwanza acha niteremke hivi. Hii kazi mjipange nayo.
So is there any problem?
Oh, not of any I know, but yuko karibu muongee na yeye.
So can you see?
Yes, karibu karibu. Mambo imekuwa sawa.
Ninaharibu mipango yote ya shetani. Ninazidi kumuombea kwamba mfalme utamsaidia. In the name of Jesus Christ, oh God. Kwa wale wote wanapigana na yeye kisiasa, oh mzalendo na wengine, tunawainua mbele zako Bwana, ya kwamba uwasaidie vita hizi zikafike mwisho. Yale mambo yote Bwana angetamani katika moyo wake, ukaweze kumsaidia. Hata moyo wake Bwana, ninaomba ukaweze kuvuta kwako, kwa sababu neno lako linasema ya kwamba no one comes to you unless avutwe kupitia kwa Yesu Kristo. Ninapomwekelea mikono,
Pastor! Pastor! Oi, Pastor, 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 Pastor.
Mheshimiwa,
Oi, Pastor, nihubiriwe make mafuta mapake. Oi, Pastor.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, I'm not ready for this.
Pastor, wananimaliza, Pastor, Pastor. Pastor, Pastor, njoo uniweke mafuta, nipake mafuta.
Mheshimiwa,
Njoo unipake mafuta.
Mheshimiwa, let me go.
Unipake mafuta. Wewe nipake mafuta, usiende, Pastor, usiende, Kai, usiende, Kai, usiende, Kai, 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 usiende, usiende. Usiende. Pastor, wananimaliza, wananimaliza, Pastor, Pastor, wananimaliza.
You regret this.
Pastor, angalia, usiende, Pastor. Pastor.
Nenda umsindikishe kwanza.
Hey, pastor. Pastor. Kwani kuna shida? Pastor. What's wrong? Pastor, kwani kuna shida?
Ni kama huko unaona vile pastor anaenda haraka.
Kwani kuna shida kama ni aje?
Hapo iko maneno.
Eh? Wacha nifanye aje? Wacha niingie huko kwa hiyo ofisi. Kunaonekana kuna shida imehappen hapo.
Wewe ingia huko uangalie nini inaendelea huko.
Wacha niangalie kumeenda aje. Hata mahoni kwani wacha niangalie nini kunaendelea.
Ni kama kumewaka huko.
Kuna shida.
Kimbia, kimbia, kimbia bwana.
Pastor, usiende. Pastor, usiende. Oi, Pastor. Umeniacha namna gani, Pastor?
Mheshimiwa, shida, kwani shida ni nini? Naona umejaa kwani kuna shida gani? Ni shida gani imekuwa?
Zini Pastor.
Tumepatana naye kwa mbio mbio.
Nimemuita. David.
Kwani kuna shida gani mheshimiwa?
Zini Pastor. Pastor nimemuita hapa nisaidie. Shida zangu zile nilikuwa nazo.
Nilimuona akiingia akaniambia umemuita.
Sasa ametoroka na nyumba zangu wakati zinabrekiwa. Angalia, angalia. Angalia kule.
Guy. Hii ni maisha.
Zimekuwa broken. Sasa na ameenda.
La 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 la. Nani wanabomoa sasa?
Ameenda na maombi na kila kitu amekataa.
Si tuanze kwanza tusimamishe hii kwanza. Tungetoka tu tusimamishe hii kwanza.
Oh, lo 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 lo.
Lakini mimi sijali, najua vile nitafanya. Najua vile nitafanya.
Niambie.
Ninajua vile nitafanya. Kwa sababu pastor amekataa na msaada yake. Na mimi nasikia kuna nguvu kutoka kwa simba, roho wa simba.
Hiyo najua, hiyo nasikianga.
Mimi hata kama ni simba mbili nitakula roho yake, mimi sijali. No matter how it is going to cost me. Nilikuwa nataka unisaidie.
Anything for you nitafanya.
Unisaidie. Utafute Masai, Masai wale wanajua kule simba ziko.
Si hata huyu wa gate ni Masai, tunaweza jua venye atatafuta hiyo kitu.
Ataweza.
Si unajua ni Masai wa huko ndani. Hawezi kosa, hawezi shindwa venye atapata. Lakini kitu ya kwanza, wacha tushughulikie hii.
Ndio, ndio hii, ndio hawa wanafikiria hao ni nani?
Jipe nguvu, jipe nguvu mheshimiwa. Jipe nguvu. Wacha nichukue
Ndio tuonane na hao. Mundu kwa mundu tuonane na hao. Hawa watu wananichakua namna gani?
Umechukua hata simu?
Hawa manyang'au tutaonana na hao.
Anza kupigia maloya. Pigia maloya, pigia maloya, pigia maloya, pigia maloya.
Wanajiita sijui nani. Sijui ni nani. No, no, no. Hakuna, hakuna, haiwezi kuwa hivyo. Wakiwa nani hawa? Hapana.
Demolition, demolition. Huko mbele kwa Meja, angalia hapo kwa TV uone.
Haki nani wanacheza nao?
Angalia tu hapo kwa TV utaona nyasi.
Hakuna.
Mpaka wapi boss?
Demolition site. Demolition site kwa Major Towers.
We twende.
Major Towers.
Sasa Meja, si mungesema hivyo bwana.
Twende, twende, twende na wewe.
Mheshimiwa, tunaenda.
Kanini? I'm going to a very important meeting, women meeting. Sawa sawa. So hiyo supper, hiyo fish, Patrick uhakikishe yake mtayarishe ya kutosha na yangu pia. Sawa sawa. Na you make sure chakula ya umbwa isiende kwa paka na ya paka isiende kwa umbwa. Sawa sawa.
Sawa madam.
Are you getting my instructions?
No.
Yeah, sawa. Just a minute. Hello.
Hello.
Yes.
I'm talking to Madam Meja.
Yeah, of course. It's me.
Can you comment on a demolition that is happening right now on Major Apartments?
Comment on what?
Comment on demolition that is happening.
Demo what?
Demolition that is happening on Major Apartments.
Demolition of?
Yes, right now.
Just a minute. Kanini, wapi yo? Wapi yo?
Nini madam?
Kanini, what is...
Oh, remote. Ndio.
What is this? Eh? Eh? Jesus. Guy! Kanini! No. No! This can't happen. Not another one. Hello? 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 Baba Junior? Nini naona tena? Baba Junior? Demolition, demolition. Wamevunja yote. Please, it's in the news now. It's live. Yes, let me get to the... Tukutane kwa site. Oh, God. Ngoja, I'm coming.
Wa. Yoyote. Lazima Moses ajue. Hey! Mose! Mose! Hey, hey, hey.
Kanini?
Wa.
Patie story. Niulize eje? Mbona madam anatoka mbio mbio? Kwani kuna nini?
Wewe hujui. Mimi saizi ni kazi ya
Hebu
Tia kwanza kauhondo. Unajua nakupendaka tu kwa mdomo tu. Kwa mdomo ni kazuri kanaleta tu.
Si mdomo ni yangu, mdomo ni yangu.
Ah, niambie kuna nini?
Unaona shiki zile nyumba za mheshimiwa? Zile makorofa kama 50 floor hizo. Unaona kale kagari kenye kana kanga hivi.
Kale kama mashini tu kanapanda.
Kale yani kanendanga hivi.
Kale akanaka magurudumu kanaendaka na nini nyororo.
Hizo. Nakwambia zimepita kwa mshe hizo manyumba zake.
Zimepomolewa.
Kuna siku tu boom boom kwa TV.
Sasa ni nini inafanya unafurahia? Unajua utalala njaa, badala ya kukasirika unafurahi.
Kama ni za kuiba, si anaiba.
Aliiba. Ndio umepambika hivyo. Haki ya Mungu, watu wengine watakiagi wengine mazuri.
Mimi sija
Sasa umefurahi tu, nyumba zimebomolewa.
yaani nakuja kuchanua unaweza kuniambia nafurahia.
Umefanya mzuri lakini hufai kufurahia. Hii vitu inatuandika.
Kwani umeona nikifurahia? Si mimi ni kazi nyingine nikuone mtu akisema anatafuta kazi kwingine anafurahia.
Usijali hata kazi zikiisha. Najua umeweka kakitu, tutahama na wewe.
Ejame naye kwenda wapi?
Nitakuchukua. Hata
Kwenda wapi? Mimi na wewe, mimi na wewe.
lazima tuishi watu wawili jamani. Kwani ni mimi nilisema?
Watu wawili ulisikia ni wewe? Ulisikia ni wewe?
Hapa tuachie story. Sasa kakitu kidogo hakika chai hata kama yai bwana yenye kaposa amepakisha jamani.
Kulikuwa na chai, kulikuwa na mkate alibakisha hapo juu.
Sasa niletee.
Acha nikuletee.
Kanini umeunga jamani mayai. Nataka tu tufanye transfer. Urudi hapa nikuje hapo ndani.
Wewe huwezi toboa. Unaweza kupigia mheshimiwa venye anataka. Class wewe huwezi. Na.
Afanya haraka pasi.
Asante sana na kupata vyema kutoka hapo kwenye studio. Nimetoka kwenye mabomozi ambayo yanafanyika na nimefanikiwa kumpata JK Mzalendo. Mheshimiwa Mzalendo, ningetaka kusikiza maoni yako kuhusu mabomozi ambayo yanaendelea.
Yes. Kwanza wacha niseme leo nimefurahi sana. Ni siku ya furaha ambapo tumeweza kupata justice because tumejaribu kufuata hii shamba ambayo Mheshimiwa Meja alikuwa amenyakua, na tumejaribu kwa muda mrefu kuifuata sana. Tumetumia machinery yote ya serikali, tumetumia evidence yote ambayo tulikuwa nayo, lakini imekuwa ngumu. Lakini tunashukuru Mungu sana kwa sababu yule jaji alipeleka hiyo kesi na ile ukora ambayo Meja alikuwa anafanya pamoja na wale mawakili wake na wale watu wake ambao walikuwa kwa judiciary waliweza kunaswa na wakaweza kushindwa. Sasa tumepata justice. Sasa shamba imerudi bado itarudi kwa raia, na hiyo nyumba itaendelea kubomolewa, tutaweka kila kitu chini. Na pale vile unaelewa ilikuwa kwanza ni cemetery, mahali ambapo tunapumzisha wapendwa wetu. Na mimi nashindwa kuelewa vile Mheshimiwa Meja zingine anatumia akili zake. Yeye kama mzee wa hadhi yake, mzee ambaye anaheshimika, ni vigumu sana mzee ambaye anatakana atunze tamaduni za watu, yeye ndiye anaenda kuziharibu. Yeye ndiye anaenda kubomoa na kujenga kwa makaburi. Unaona?
Akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo?
Mheshimiwa Meja.
Ai. Sasa mbona unataka nikuletee hadi wapi? Si ukuje ungoje hapa nje.
Ai, umeleta?
Ai. Kika.
Ai, thank you.
Yaani unataka hadi umesema thank you.
Alafu nikuulize swali.
Unajua kizungu.
Sasa unacheka nini? Unacheka ujinga tu. Sawa.
Sasa usema hata asante. Sasa unajua kama ningekunyima unajua hivyo.
Asante. Sawa.
Kwanga na asante. Furahia hiyo kidogo.
Nini? Alafu kanini lunch leo tunatengeneza mapema. Si nilikwambia wakati posa yuko, sisi ndio kusema.
Kwanza nikishashiba ndio niku. Unajua mimi nakula ile.
Alafu usipike ugali ya namba 1 wakati hayuko. Pika namba 5.
Sasa mimi nimefurahi sana, na leo ni siku ya furaha pamoja na wale ambao tulikuwa tunapigania justice ya shamba ambayo ilikuwa imenyakuliwa na Meja pamoja na watu wa eneo hiyo. Na mimi nataka kuambia Meja, leo Meja sasa wanasema, Waswahili wanasema wakati siku za mwisho za nyani zikifika, miti yote inateleza. Meja miti yote imeteleza. Najua leo ametafuta, amekimbia na masimu. Yeye ni mtu anatisha tisha watu na masimu, anapigia simu kila mtu. Na najua leo zote miti yote imeteleza kwa Meja. Na mimi nafurahi sana sababu leo amekaa paka amenyeshewa kabisa. Nguvu zake zimemuisha. Meja leo amewezwa.
Na mimi nataka kuambia Meja, wakati ule alikuwa anasema nikienda kumwambia kuwa awachana ile shamba, nilienda kama rafiki, mimi kama kijana ambaye naweza mwita baba, nikamwambia mzee, si vema wewe kwenda kuchukua shamba ambayo iko na shida, shamba ambayo ni ya umma, shamba ambayo tumetenga kupumzisha upendo wetu. Aliniambia mimi ni mjinga sana. Akaniambia kwanza mimi natosha mboga, ako na mbwa wengi sana nasikia kwake, ama juu ni tuchiwawa ama juu ni nini. Akasema he can feed me to the dogs, to his dogs. Lakini leo nataka kumuuliza Meja, leo sasa mimi na wewe nani sasa ako sawa? Na mkiona Meja mumwambie JK Mzalendo amesema hivi, nimeshukuru sana kwa kazi yote ambayo inafanyika na pole sana kupoteza mali yote, sababu hata hizo pesa ni zetu tu, alikuwa ameibaiba hapa. Asante sana.
Na swali lingine, kwa vile sasa saizi amepatikana, mngetaka serikali ichukue hatua gani?
Yes. Sasa waende wamnase, wamtafute kule yako, wamshike, waweke ndani, na tubadilishe hata yule judge anafanya kesi yake, sababu najua huyu mtu ako na njia mingi sana. Meja ni mtu amepeleka mizizi ya ukora kila mahali, so lazima tujaribu kunyorosha hata judge. Mi naomba sana mahakama yetu, naomba sana rais kuwa hata aweze kubadilisha huyu judge ambaye anadili na hii kesi ya Meja, ili tuweze kupata judge mwenye hawezi compromise, aweze kuprosecute huyu mtu, tuweke yeye ndani ili wananchi waweze kupata justice kwa kazi yote ambayo amefanya. Asante sana.
Mheshimiwa.
Yes, this is my greatest day.
Today we are celebrating
Nimefurahi.
Major Towers.
Si nimekuwa nikikuangalia.
You've been watching live.
Yes, I'm at home.
That is nice.
Ameisha, ameisha, ameisha.
I just don't know where he is. Saizi kwenye yako najua ako chini.
Hatutamuasha, tunafuatana na yeye
Sasa unajua ukiacha adui kidogo apate nguvu atakumaliza. Sasa kupiga yeye, kupiga yeye, kupiga yeye kabisa.
kabisa kabisa.
What belongs to the public inarudia raia.
Okay, hivyo ndio tutaendelea.
Na hiyo tutaendelea hapo mheshimiwa.
Mselendo ukanyage hiyo hiyo nyayo nyayo. Niko nyuma yako.
Nitaikanyaga. Mimi nashukuru sana.
Sawa, asanti sana.
Na jioni niko na interview na yeye, I think. So wewe tune in, utaona vile utapelekana na yeye in the evening.
I'll tune, I'll tune, I'll tune.
Thank you so much, mheshimiwa.
Thank you very much.
Very well, very well, very well. Sasa hatutaki any kind of interference.
Yeah. Yeah.
For now, for now.
Hapa.
Hapa tumekuja no receiving calls kutoka kwa press.
Yes. Yes.
Watu wote wa media, hata yeyote akikuita usikubali, because we want to strategize.
Ndio hao watu washaanza kupiga.
We want to strategize. Na hatutaki wajue pahali tuko. Tumejificha pahali pazuri sana hapa.
Hapa ni pazuri.
Na sijui kama umekuja na zile document. Umekuja nazo?
Yes, niko na zote.
Iko wapi?
Unajua nimeona watu hata hawana heshima, yani tuko kwa demolition site, hata hawezi acha.
You have all of them in order.
Zote zile za kuchukua title deeds kwa huku, zile procession zote za lawyer zote, I have everything.
Zote. Wacha nikuambie David.
Ndio
I am telling you, hawa watu vile wamekosa aibu. Vile wamekosa aibu na hawajui mimi ni nani. Hawajui mimi ndiyo master ya siasa katika hii nchi yetu.
yani nimeona mpaka tuko kwa demolition site na hawezi hata ona kama huko.
Hawawezi, ni kama wameona mtu wa raia.
That's bad. Na mimi nakwambia everything to the letter iko hapa.
Let me tell you. Wacha nikuambie.
Procession zote za lawyer, za koti, kila kitu.
Watch this space. Ndio nakuambia.
Ah, yeah.
Watanijua na wataniona. Ebu call the Commission of Land.
So I think by that should be the first step.
Call him, call him.
I think it's in this number.
Call him.
Okay.
Hata waziri waitwe. And these people, I will sue them jointly and severally. Sio watu wa kunisumbua mimi. How can they do that?
That is bad. That is bad.
Kudemolish nyumba mzima nimejenga.
Na iko na ndio I'm telling you, and I'm telling you, there is something going on.
And the documents are here. I have the title deeds.
Kuna kitu ndio, okay.
Whom do they think they are?
Hello, Bwana Commissioner.
Ah, no.
Yes. You're good. Okay, sasa si umekuwa ukiona hii mambo imekuwa ikiendelea ya mheshimiwa. Sasa ndio tulikuwa mheshimiwa, tuko na mheshimiwa hapa kwa ile resort tunapatananga. Na nasema ya kwamba kama unaweza kuja kutumeet tuone venye tutaweza saidiana. Okay. So 1 hour and a half unaweza kuwa hapa. Sisi tuko tu hapo tutakugojea. Yes. Thank you, Bwana Commissioner. Yeah, we are waiting for you. Ah, okay, sawa sawa. Ah, huyo ni Bwana Commissioner.
Call my lawyer, call my lawyer, call my lawyer. Very good. Call my lawyer.
Yes.
Call my lawyer.
I think we go for number.
Mwambie atafute court injunction. That thing must stop and immediately. This nonsense cannot go on.
This is bad.
Immediately. Hawa wamenyangalika.
Unaona huyu naye simu kwani anaweka wapi? Unaona anakataa kuchukua juu hii ni namba anajua, acha nimpigie na hii.
Call all of them. Waite wote, wote. Not just one lawyer.
Halo. Halo Bwana Gideon. Kwa nini uchukue simu zetu bana? Yeah, I've called you na simu yangu na uko hukuchukua. Sasa wewe umeona mambo inaendelea and you are the one will process hii mambo. What are you doing? Si mheshimiwa ananiambia ushughulikie. U stop every injunction kwa koti, kila kitu isiendelee.
Court injunction, yes. Court injunction.
Demolition ujue venye itaachishwa huko. Kwa sababu wewe ndio uliprocess hii kitu na ukatuambia ilikuwa genuine. Sasa mambo inaendelea nini? Jua kenye utafanya. Tuko hapa na mheshimiwa na amesema amekasirika, anasema you make sure kila kitu wewe ndio you are liable kwa hiyo mambo, kwa sababu you told us kila kitu ilikuwa sawa. Now this see what is happening.
Yes.
Ah, usiseme napiga kelele kwa sababu hii mambo ni yako na ni wewe umetuleta mpaka hapa tuko sasa. Yes, hala mheshimiwa tuko naye na amekasirika sana.
Kama hataki hiyo kazi, upe mwingine. Give it to somebody else if he is not ready.
Sawa. Fanya kila kitu kwa uwezo wako.
Unapembeleza yeye kwa nini?
Fanya kila kitu kwa uwezo wako. Yes. Kila mambo ya koti shughulikia saa hizi bana. Yes. Sawa sawa. Okay. Huu jamaa na venye tutampeanga pesa.
Hawa watu hata wamefanya hata karibu niumwe na kichwa.
Pesa tumempea pesa mingi, ni kukula tu pesa.
Hebu niitishie nini kitu hapo nikunywe dawa hapa.
My dear. Tulete ile kawaida yetu.
Nataka kitu ya kwanza ya kukunywa dawa.
Ah, leta tu maji kwanza, utaleta nini? Ah, this is bad. Mimi naona we have everything. These are the documents zote. They are filed. Hata land commissioner akikuja hapa hakuna kitu ati iko any everything. Position zote ziko sawa.
Hiyo kichwa vile nasikia ikiwaka.
Hizi ni zile za nini? Wow. Ninakwambia unaona?
We, hiyo maji haraka tafadhali.
Nakwambia aje mheshimiwa, hapa kama si akina Mzalendo, eh? There is something going on behind all this.
Kuna kitu inaendelea. Na hii ninajua ni akina Mzalendo.
Wachana na hao manyang'au.
There is something going on.
Tutapambana na hao. Hebu hiyo maji. Niweke maji hapa.
Alafu leta hiyo kawaida yetu.
Na kwani hapa maji ya Meja haijafika?
Na venye tunakuja kwa hiyo hoteli.
Maji ya Meja haijafika hapa. Unaona kule unatakiwa ufanye marketing. Wewe David, unaona kule unatakiwa ufanye marketing. Tunakunywa maji ya watu wengine na vizima vimejaa kwetu, mashamba yangu yote. That is okay, that is okay.
Jane, na unaniangusha. Sasa hii ni mambo gani unafanya? Ndio hizi dawa.
Ah, very well.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja.